Jehova uliye Bwana na Mungu, lihimidiwe na litukuzwe mno jina lako takatifu. Wastahili wewe heshima, shukrani na utukufu. Mungu peke yako, kando yako na badala yako hapana Mungu. Uliyeumba vyote na wala hapana aliyekuumba wewe mwenyewe, ndiwe uliyeumba vyote. Wengine wote ni kazi ya mikono ya wanadamu, lakini wewe ndiwe chanzo cha yote yanayoonekana na yasiyoonekana. Mungu wa Januari ndiwe Mungu wa Desemba. Pokea sifa, shukrani na utukufu kwa yote uliyotutendea, kwa yote ulionena nasi, na kwa yote yaliyo katika makusudi yako kututendea. Pokea sifa, shukrani na utukufu. Hii ni jioni nyingine ambayo kila msikilizaji aliye chini ya uvuli wa sauti ya nguvu katika neno ana matarajio ya mkono wako wa hakika kunyooshwa juu yake, kumgusa na kumtendea kwa wema. Wewe uliyemleta umbali huu, mpe kuona wema wako katika dakika hizi za mwishoni, hata katika majira haya ya mwisho wa mwaka. Wema na fadhili zako tu zikanenwe juu yake, hata iwe ya kwamba jina lako linapotajwa kwa wema katika kila eneo la maisha yake, wewe uliye Bwana na Mungu juu ya yote, uwe ndiwe Mungu wa kutukuzwa kwa yote, katika jina la weza la Yesu Kristo, amen. Ninakusalimu mpendwa msikilizaji wa Praise Power Radio katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Mimi ni ndugu yako Bishop Manasse DM kutoka ENCC Mji wa Bwana, pale Mbezi kwa Msuguli, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu. Ni uzuri ulioje kwa Mungu kutuleta tena jioni kama hii ya leo, kila siku ya Ijumaa muda kama huu, tunapokutana katika ushirika huu wa nguvu katika neno, kwa makusudi yale yale ya siku zote, siri za ufalme, ufunuo uliothibitika kutoka mikononi mwake na mguso wa mkono wake wa hakika utakaoyaacha maisha yako yakiwa yamejawa na utele wa mengi mema ya kumtukuza. Utafanya vyema kabisa ukiwashirikisha watu wawili watatu kwa kadri ya neema ya Mungu iliyo juu yako. Wataarifu ya kwamba saa hii Bishop Manasse DM yuko hewani na Praise Power. Wataarifu na wafungulie Praise Power saa hii, kwani kwa kufanya hivyo upo katika position ya kugeuza maisha ya mtu katika uelele wake. Kuna ijara iliyokuu na ya thamani namna hii usoni pa nchi kama kule kuwashirikisha wengine thamani ya yale ya ufalme wa Mungu. Lihimidiwe na kutukuzwa jina la Bwana kwa ajili ya wale wote ambao mnafanya vema kupitia mitandao ya kijamii, Hebron Media kwa YouTube na ENCC Mji wa Bwana kwa Facebook. Jinsi gani tunamtukuza Mungu kwa wema na fadhili zake, kwa uaminifu wa wote ambao mmetenda kwa uaminifu. Mungu anaendelea kuipanua familia hii. Hivi punde tumeweza kufikia followers 1000 na kidogo. Hivi ndivyo tunavyoweza kuona jinsi ambavyo yale unaoyatenda kwa uaminifu mbele za Mungu yanaweza kugusa maisha ya wengi. Hii ni sauti tu ya unabii inayonena ni nani anayedharau siku ya mwanzo ulio mdogo, kwa kuwa katika siku ile ya mwanzo ulio mdogo ndiyo huwa inazaa maono ya yaliyo makuu. Tenda kwa uaminifu. Share, subscribe kama wewe bado huja subscribe katika hiyo platform ya Hebron Media. Like na comment. Acha wale ambao wanakufuatilia kwenye platform yako waone yale unayoyapenda, waone mambo unayoyafuatilia, na kwa thamani ya yale unayoyabeba ndivyo utu wako unavyoongezewa thamani. Naam, kutokea katika madhabahu ya mji wa Bwana tunamtukuza Mungu kwa wema na fadhili zake kwa upekee wake kabisa, kwa ajili ya juma hili ambalo limepita la mwisho wa mwezi wa Novemba, ambalo tulikuwa na juma la kalenda ya kiunabii yenye theme Bwana amuru kustareheshwa pande zote. Na yale ambayo Mungu amekuwa akinena nasi, yale ambayo yamekuwa yakiachiliwa kwa utele kama mafunuo, kamwe si kitu cha kubebwa kiwepesi au kwa mazoea. Mdhihirisho wa nguvu na matendo ya Mungu katikati yetu, yale yale yanayodhihirisha Pentekoste ya kale, yakupe wewe uthibitisho unaonena kwamba katika nyua za mji wa Bwana si mahala pa kupaepuka kamwe, kwani huwa inagharimu hekima kwa mtu kuitambua hekima, na ni wenye hekima tu wanaoelezwa hekima, maana mwenye hekima alinena neno la mtosha mwenye hekima. Na hivi ninavyozungumza kutokea mahala pa madhabahu ya mji wa Bwana, ile safari ya kalenda ya kiunabii, the major program, ambayo tunapoanza mwaka huwa tunaingojea ifike tena mwaka unapoisha. Hii ni safari ya mfungo wa siku 40 ambayo tayari inaendelea na uwepo wa Mungu, ile hali ya watu kuretreat, kukaa mahala pa kujitenga kwa ajili ya Mungu. Thamani yake lugha na maneno ya kibinadamu hayawezi kuelezea. Katika mji wa Bwana, kama unavyosikia ndivyo utakavyoona. Nikukaribishe wewe ambaye unasema hutamani kutengwa katika fungu hili, wala si kama mtu aliye na masikio ya utafiti na macho ya kuchunguza chunguza, bali kama mtu aliye na moyo uliopondeka unaotarajia kukutana na Mungu. Kwa kufanya hivyo, utayaponya maisha yako mwenyewe na ya wale wanao kupenda na wale uwapendao. Hivi punde tutakuwa tukianza safari ya siku 21 kuja mbele za Bwana kwa meza ya Bwana. Mdhihirisho wa matendo ya Mungu katika majira haya, katika madhabahu ya maombi alfajiri ya saa 11 na program zinazoendelea jioni, si mahala ambapo utajitenga napo nawe ukadhani kwamba utakuwa umepata faida. La hasha, ni mahala ambapo patakupasa kususpend mambo mengine yoyote ili kwanza Mungu apate kukuhudumia. Na hii ndiyo inayonileta katika ujumbe wa siku hii ya leo, nami nitanena leo hii sehemu ya kwanza ya upako wa muujiza wa saa 11, na juma lijalo nitanena part 2, sehemu ya pili ya upako wa muujiza wa saa 11. Ni nini hiki tunachokiita muujiza wa saa 11? Tumenena sana kuhusiana na upako, tumenena kuhusiana na mafuta ya kushangilizwa, tumenena kuhusiana na yale yote ambayo yanahusisha the revelation of the anointing. Na leo nataka kukazia ule muujiza wa saa 11 katika kitabu kile cha Injili ya Mathayo sura ile ya 20. Injili ile ya Mathayo sura ya 20 na mstari, ukisoma kuanzia mstari wa kwanza itakuwa vema, lakini nataka niokoe dakika kidogo nisome kuanzia mstari wa 9.
Maandiko yananena, na walipokuja wale wa saa 11 walipokea kila mtu dinari. Na wale wa kwanza walipokuja walidhani kwamba watapokea zaidi, na kwa hao pia wakapokea kila mtu dinari. Basi wakiisha kuipokea wakamnung'unikia mwenye nyumba wakisema, hao wa mwisho wametenda kazi saa moja tu, nawe umewasawazisha na sisi tuliostahimili taabu na hari za mchana kutwa. Naye akamjibu mmoja wao akawamwambia, rafiki, sikudhulumu, hukupatana nami kwa dinari? Chukua iliyo yako uende zako. Napenda kumpa huyu wa mwisho sawa na wewe. Si halali yangu kutumia vilivyo vyangu kama nipendavyo? Au jicho lako limekuwa ovu kwa sababu ya mimi kuwa mwema? Huu ndio muujiza wa saa 11. Habari ile wengi wetu tunaosoma maandiko tunaielewa vema, ya kwamba huyu mtu aliye mwenye nyumba ndiye aliyekuwa na shamba, naye aliona katika mashamba yake mavuno ni mengi, akaajiri watu kwa tofauti ya masaa matatu matatu. Akachukua kundi la kwanza akalipeleka shambani saa 3 asubuhi. Akachukua kundi la pili akalipeleka shambani saa 6 mchana, na kundi la tatu akalipeleka saa 9 jioni. Kila kundi alilolipeleka shambani walipatana kwamba wakiisha kufanya kazi kwa kutwa hiyo atawalipa dinari moja. Nao wakakubaliana, nao wakaona hiyo ni kazi inayostahili taabu yake. Lakini yule wa saa 11 hakungoja masaa matatu yafike, maana akiisha kuajiri saa 9 ilimpasa aje aajiri saa 12. Lakini saa 12 ndiyo mwisho wa kazi, hakuna kazi itakayoendelea tena. Ikampasa kuajiri masaa mawili baadaye, yaani saa 11, katika jambo lisilokuwa la kawaida. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha ya kwamba ni muujiza unaohalifu kanuni. Kama kanuni za wanadamu ni ABC, wenyewe utaanza na kile tunachoweza kukiita CBA. Unarudisha nyuma kanuni. Ni kanuni inayohalifiwa kwa ajili ya kukutendea wewe muujiza. Na watu hawa ilipofika saa 12 ni saa ya kulipwa ujira, naye hakuanza kumlipa yule wa kwanza kuajiriwa, akaanza kumlipa yule wa mwisho kuajiriwa. Hii ndiyo kanuni ya wa mwisho atakuwa wa kwanza na wa kwanza atakuwa wa mwisho. Nao waliotangulia kuajiriwa wakatazama, wakaona yule aliyefanya kazi kwa saa moja amelipwa ujira wa wale waliolipwa waliotaabika mchana kutwa. Nao wakajenga matumaini kwamba itakapokuja zamu yao, basi lazima marupurupu yao yatakuwa makubwa. Na mwisho wa yote wakalipwa dinari ile ile. Ndipo wakanung'unika kwamba unaoyafanya sio halali. Kwa nini huyu amefanya kazi kwa saa moja na sisi tumetaabika mchana kutwa katika jua kali na taabu ya kiu, na unatulipa sawa? Naye akasema, ndugu, sikufanya dhuluma. Nina halali, nina haki ya kutumia yaliyo yangu kama nitakavyo. Wewe nimekulipa tuliyopatana, na sasa kwa nini nionekane kuwa muovu kwa sababu ya ukarimu nilionao? Hivi ndivyo ninavyonena habari ya muujiza wa saa 11. Januari imepita, pengine kuna wengi walipata mpenyo, pengine kuna wengi walisimulia mengi. Februari, March, April, pengine kuna wengi waliona milango ikiwafungukia, wakaimba nyimbo zao, wakapewa hongera.
May, June, July, August, wengi wakaingia katika shuhuda zao na wengi wakaita sherehe. Septemba, Oktoba, Novemba, wengi wameona wema wa Mungu na wengi wakakuuliza wewe uko wapi? Hii ni saa 11 ya mwaka wa 2022. Yeye aliyeumba mbingu na nchi na vyote vijazavyo kwa siku 6, anao uwezo wa kuyageuza maisha yako hata kama ni kwa masaa 6 yaliyosalia ya mwaka huu, akakutendea muujiza wa saa 11. Hii inamaanisha nini muujiza wa saa 11? Ni muujiza ambao mtu anatendewa naye hakustahili. Ni muujiza ambao watu wengine wamesha kufuta, they have written you off. Umekuwa ni mtu ambaye hauna sababu yoyote ya kuishi. Wanaona kwa nini usife hata kesho tukuzike. Ni muujiza unaomvika mtu mavazi, mtu ambaye dhihaka yake imekuwa too much. Wamekudhihaki katika kiwango ambacho dhihaka yake haibebeki. Mungu anapokujilia kwa muujiza wa saa 11 atakuvika kwa mavazi ya utukufu. Ni muujiza wa mtu ambaye kilio chake kimekuja kwa Bwana Yesu kikinena, Bwana Yesu, nimetenda yote yanayopaswa kutendeka, nimejaribu mbinu zote, nimejaribu wote waliosema wanao uwezo, lakini sasa sina tena jinsi nyingine yoyote ya kutenda lolote. Kwako wewe tu nimekuja, na kwako wewe tu nimeanguka kifudifudi. Uwe wewe msaada wangu, uwe wewe mwinua wa kichwa changu, uwe wewe njia mahala pasipo na njia, uwe wewe mlango mahala pasipo na mapito. Muujiza wa saa 11 tunamaanisha ni nini hasa? Ni muujiza wa wakati ambao matumaini yote yametindika, hakuna matumaini tena. Matabibu hawaneni chochote cha maana juu ya afya yako, hakuna matumaini tena. Ni kama vile hakuna namna ambayo kuna dalili kama nawe siku moja utakumbatia mwana. Hakuna dalili tena kama hii ndoa inaweza kuja kurikava tena kwa namna yoyote. Muujiza wa saa 11 wafanya wengine kusahau mema waliopokea, waanze kuongelea muujiza wako. Inamaanisha nini muujiza wa saa 11? Ni mkono wa Mungu tu ndio unaoweza, na hakuna kingine chochote kinachoweza kuthubutu kutenda yoyote. Maana yale asiyoyatenda Bwana, mwanadamu awaye yote asijaribu. Yale ambayo Bwana hayatendi, mwanadamu awaye yote asiyathubutu. Inamaanisha nini muujiza wa saa 11? Ni muujiza unaokuja katika saa ambayo kila jambo linalokuhusu, mambo yote yanaonekana yako kinyume nawe, nawe unasikia kuchanganyikiwa. Ni wakati ambapo muda umepita, majira yametoweka, na haionyeshi kama kuna jawabu kwako, na hali ya kuchanganyikiwa imezaliwa. Ndipo muujiza wa saa 11 unakutokea. Inamaanisha nini kukutana na muujiza wa saa 11? Ni pale ambapo juhudi zako mwenyewe hazikuzalii matunda, na saa hiyo Mungu azae matunda kwa mkono wake wa uhakika anakutokea ili akutendee yale ya muujiza na yale yasiyokuwa ya kawaida. Yuko Jehova Mungu ambaye moja ya majina yake ni Jehova Eliashib. Jehova Eliashib ni Bwana Mungu arejeshaye, the Lord God my restorer.
Yeye atarejesha miaka, yeye atarejesha afya, yeye atarejesha uzao, yeye atarejesha matumaini, yeye atarejesha heshima, yeye atarejesha kila kinachoonekana kuwa kimekufa na kupata hasara. Mkono wake wa milele na unyooshwe juu yako jioni hii ya leo katika jina la uweza la Yesu Kristo. Ndiye aitwaye Jehova El Pelet. Jehova El Pelet ni the Lord God my deliverer. Yeye ndiye Bwana Mungu mkombozi wangu. Unahitaji agano la Jehova El Pelet katika majira haya ya mwisho wa mwaka. Haya ni muujiza wa saa 11. Mambo tisa, watu tisa walio experience muujiza wa saa 11 katika siku za maandiko. Kwa haraka, kabla sijakueleza nini cha kufanya ili ukutane na muujiza wa saa 11. Wa kwanza ni taifa la Israel. Katika kitabu kile cha Kutoka sura ile ya 14 na ya 15 tunaona wimbo wa Musa. Sura ya 14 tunaona muujiza wa bahari ya Shamu ikigawanyika, nao wanapita katikati ya bahari katika nchi kavu. Hapa kuna ule muujiza tunaoita muujiza wa bahari ya Shamu. Ni pale ambapo matumaini yote yalikuwa yametindika. Nyuma yao Farao anakuja, mbele yao ni bahari, kushoto kulia ni milima ambako hawana uwezo wa kupanda ili wakimbie jeshi lenye nguvu linalokuja nyuma yao. Matumaini yote yalitindika siku ile, nao wakaona jinsi ambavyo wakiwa wamekufa. Katika maono waliona jinsi ambavyo mifupa yao imebaki ikiwa imezagaa katika jangwa lile, nao wakamwambia Musa, hatutazikwa kwa heshima. Umetuleta mahali hapa ili tuwawe na mifupa yetu izagae tu kwenye jangwa hili, wala pasiwepo na kaburi la kumbukumbu ya maisha yetu. Siku ile muujiza wa saa 11 kwa Israeli ni katika saa ile ambayo kwa mkono wa Musa Mungu alifungua bahari, nao wakavuka katika bahari ile katika nchi kavu, na kwa bahari ile ile ikageuka kuwa silaha za vita, silaha za vita iliyowameza Farao na jeshi lake lote. Ulikuwa ni muujiza wa saa 11, mahala ambapo matumaini yote yametindika na hakukuwako na njia, hakukuwako na maarifa ya mkono wa kibinadamu unaoweza kuwakomboa. Pengine hii ndiyo hali ulio nayo. Wale unaowalilia na wao nao wanalia, wale unaohitaji msaada wao na wao nao wanalia wakinena, tufanye nini katika hali kama hii? Yuko Mungu wa Israeli, yeye aliye jawabu na suluhisho la yale ambayo hapana mkono wa mwanadamu waweza kukupa suluhisho. Mtu wa pili ni kundi la taifa la Samaria. Ni katika kitabu kile cha Wafalme wa Pili sura ile ya 6 na ya 7 tunasoma habari ya mfalme mmoja mwovu wa Shamu anaitwa Ben-Hadad. Ben-Hadad aliizingira Samaria, akaja na vyakula vyao, wakaja na farasi wao, wakaja na hema zao kwa maelfu. Hakuna aliyeingia wala aliyetoka. Kwa muda mrefu Samaria wakakaa wakiwa hawana chakula. Watu wakaanza kula watoto wao wenyewe. Watu wakaanza kuuziwa vibaba vya mashonde ya njiwa, na bei ya nyama ya punda hatuambiwi, lakini tunaambiwa kichwa cha punda tu peke yake kiliuzwa kwa vipande vya fedha 80. Fikiri kama kichwa cha punda vipande vya fedha 80, na Yusufu alimuuza kwa vipande 20 vya fedha, maana yake utalazimika kuwauza zaidi ya akina Yusufu wanne ili upate kichwa cha punda kimoja.
Yesu mwenyewe alimuuza kwa vipande 30 vya fedha maelfu ya miaka baadaye. Lakini hata hivyo bado haikutosha kufanya hicho vipande 30 vya fedha vilingane na kununua kichwa kimoja cha punda. Hivyo ndivyo unavyoweza kuwa na hakika ya kwamba katika nyakati hizo hali ilikuwa tete kweli kweli. Lakini Mungu katika uwezo wake wa ajabu akaachilia wenye ukoma wanne waliopokea wazo wakidhani kwamba ni wazo, nao hawakujua ya kwamba Mungu alikuwa katika kutenda, kwamba tukikaa hapa tutakufa, tukiingia mjini tutakufa, maana huko watu wanakufa kwa njaa. Na kwa sura hiyo pale katika kambi ya Washami kuna chakula watu wanakula. Twende katika kambi ile, wakituua tutakuwa tumekufa, maana hata hivyo hapa tunakufa, na wakituacha hai tutakuwa hai. Watu hawa wakafanya uamuzi wa kuhatarisha maisha yao, na kwa uamuzi ule Mungu alifanya majeshi kusikia sauti ya ngurumo ya magari ya vita na sauti ya farasi wakielekea katika kambi ya Washami. Ndivyo Washami wakadhani Waisraeli wamekodi majeshi ya Kimisri ili waje kupambana nao. Litukuzwe jina la Bwana. Siku ile ndiyo siku ambayo Bwana alileta wokovu na ukombozi mkuu mno juu ya Israeli yote. Washami walitoroka, Washami walikimbia, na Israeli wakapewa muujiza ambao hawakuwa wameutazamia. Mfalme alikuwa amerarua mavazi yake, na mfalme alikuwa amekula kiapo cha kumuua nabii wa taifa aitwaye Elisha. Lakini siku ile ndiyo siku ambayo Bwana alileta ukombozi kwa taifa, na chakula kikawa tele, unga mzuri wa ngano kwa shekeli 2 na unga wa shairi bila ya kuwa na bei yoyote. Huu ni muujiza wa saa 11 kwa Israeli. Tatu, tazama habari ya Samuel wa kwanza sura ile ya 30 mstari wa 10 hadi wa 15. Hapa kuna habari ya mtu tunayemuita Misri aliyekutwa na Daudi mavueni. Huyu alikuwa ni mtu aliyemsaidia Daudi katika dakika za muujiza wa saa 11. Daudi na watu wake walikuwa Siklag, na walikuwa wametoka ili waende wakapambane upande wa Akish. Lakini Akish akakataa na kuwaruhusu warudi kwenye kambi yao. Na waliporudi kwenye kambi yao wakakuta wa Amalek wameipiga kambi, wameichoma moto, wamechukua mateka kila kitu, wanawake wote, watoto wote, ng'ombe na mifugo na mali zote. Hata askari majemadari wa Daudi walilia mpaka wakaishiwa nguvu, maandiko yananena. Lakini Daudi akajitia nguvu mwenyewe katika Bwana Mungu wake. Na tazama kwa sura ile, ndivyo wakaanza kuwafuatia wa Amalek kona waliko. Waliwafuatia watu kwenda mahala wasikojua watawapataje na watawapata kwa location gani. Njiani walimkuta Misri ambaye yuko katika hali ya kuzimia. Daudi alimpa maji, Daudi akampa chakula, Daudi akampa divai na mkate wa tini. Roho yake ikamrudia Misri yule, akampa Daudi taarifa za yote aliyokuwa akiyahitaji. Katika Desemba hii, taarifa ya yale yatakayokupa wewe matumaini ya kuingojea kesho yako na zikutane nawe. Taarifa za njia ya kupita, taarifa za mambo ya kutenda, taarifa zitakazofanya nguvu zako zikurejelee upya na matumaini ya kuingoja kesho yako. Taarifa hizo Na ziufikirie moyo wako sasa katika jina la uweza la Yesu Kristo. Huu ulikuwa ni muujiza wa saa 11 kwa Daudi, maana alipata njia, akapata matumaini, naye akapata ile location ya wale watekanyara walipokuwa. Na maandiko yananena mwisho wa habari hii yote kwamba alienda akawarejeza wote, asipotee hata mmoja. Wote hata mmoja hakukosekana. Kabla ya Desemba hii kuisha, Bwana akupatie kurejeshewa, kurejeshewa, kurejeshewa kwa yale yote yaliyopotea kutoka katika maisha yako. Wa nne ni Lutu katika Mwanzo sura ile ya 19. Tazama, maandiko yananena jinsi ambavyo Mungu alifanya tembeleo kwa Ibrahimu na kisha akamshirikisha Ibrahimu kwamba anaenda kuteketeza Sodoma na Gomora. Akatuma malaika wawili kwa namna ya upekee wa kwenda kukutana na Lutu na familia yake. Nao wakamwambia, muda si mrefu Sodoma na Gomora itapigwa moto na kiberiti. Tafadhali twende, tumekuja tukukomboe wewe na familia yako. Na maandiko yananena, yanatumia lugha ya kukawia kawia. Alikuwa anafungwa na the satanic delay. Maana kuna roho inayomchelewesha mtu mpaka saa ya muujiza wake inapita, inatoweka. Malaika wa Bwana hawakukubali kumwacha Lutu, hawakukubali kumwacha mkewe Lutu, hawakukubali kuwaacha watoto wake, binti zake wawili Lutu. Wakawashika mikono, wakawavuta wakiwaburuza kwenda nje ya mji. Nao waliwapa sharti kwamba msigeuke nyuma. Nao hawakujua kwamba katika saa ile ile wanayoondoka katika bonde la Sodoma wakielekea Soari, ndiyo saa ambayo moto na kiberiti unashuka kutoka kwa Bwana. Tazama, mke wa Lutu hakuweza kustahimili kusikia kishindo cha baruti na moto unaowaka katika Sodoma, akageuka. Na maandiko yananena ya kwamba akageuka kuwa nguzo ya chumvi. Nao wakaendelea na safari yao, wala hawakugeuka kumtazama yeye tena. Hii inamaanisha nini? Watu hawa walikutana na muujiza wa saa 11. Hawakuwa wamefanya maombi, hawakuwa wanautarajia, hawakuwa wamefanya juhudi yoyote, lakini kwa sababu ya vazi la haki lililokuwa juu ya Ibrahimu, Mungu alituma malaika ili waende wakawakomboe watu ambao hawakuwa wanajua ghadhabu ya Mungu inayokuja juu ya Sodoma na Gomora. Na kwa rehema na neema ya Mungu iliyo juu yangu jioni hii ya leo, Bwana akuagizie wewe malaika, malaika watakao kupatia wewe muujiza wa saa 11, muujiza utakao kutenga wewe na yale yote ya machungu, ya machozi, ya mauti, ya kutwezwa, ya maisha yanayoporomoka. Akutenge, akutenge katika jina la weza la Yesu Kristo. Tano ni Esta na Israeli yote. Katika kitabu kile cha Esta sura ya 4 mstari wa 9 unausikia usemi wa Esta wenye nguvu kabisa, nikiangamia na niangamie. Kwa nini? Ilimlazimu kutumia ufunguo wa kuingia katika nyua za mfalme kinyume cha taratibu. Na siku ile fimbo ya enzi ya mkono wa mfalme ilikuja katika mkono wa Esta, na kupitia Esta aligeuza maangamivu yaliyokuwa yanakuja siku ya tarehe 13 ya Desemba, maangamivu yaliyokuwa yamekusudia kuifuta Israeli yote, kwamba pasiwepo na mwanadamu anayeitwa Mwisraeli chini ya mbingu. Hukumu iliyokuwa imewekwa na Hamani Mwagagi.
Huyu ni Muamaleki na adui wa Israeli yote. Wadui ule uliokuwa umedumu kwa karne nyingi. Majira haya huyu mtu ambaye ana roho ya mpinga Kristo katika nyakati za Agano la Kale alikusudia kuwafuta Waisraeli wote, lakini Mungu na atukuzwe, katika saa ile ya saa 11 ya Esther na Mordekai, Bwana aligeuza hali ya mambo, na mawimbi na upepo ukavuma kuelekea kwa Hamani. Hamani akaangikwa katika mti aliyouandaa yeye mwenyewe na watoto wake wote 10. Na wale waliokuwa karibu na Hamani wakamgeuka, na Waisraeli wakapewa haki ya kujitetea wenyewe. Ndivyo maandiko yanavyonena, mkono wa Israeli ukawa juu ya hao wote waliotaka kuwaonea siku ile ya 13 na siku ile ya 14. Na tangu siku ile Waisraeli kule Shushani ngomeni wakaadhimisha siku hizi wakiita Purim, wakaiadhimisha kama ndiyo siku ya Pasaka ambayo Bwana amewatendea ukombozi mkuu kama ule ukombozi aliyowatendea Israel walipokuwa Misri. Mungu na akutendee wewe jioni hii ya leo muujiza wa saa 11 utakaobaki kuwa jambo la kukumbukwa kwa kadri unavyoishi juu ya uso wa nchi. Mungu na akutendee wewe juma hili muujiza wa saa 11 utakaobaki kuwa jambo la kukumbukwa siku zote za maisha yako. Mungu akutendee wewe mwezi huu muujiza wa saa 11 ambao kamwe wewe, familia yako na watu wa kujuao hamtaweza kusahau kwa kadri nchi idumupo, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Sita, ni mtu wa nne aliyeingia katika tanuri ya moto. Hii ni Daniel sura ya 3 mstari wa 25. Meshak, Shadrach, Abednego walikataa kusujudia sanamu ya mfalme, wakakataa kuabudu kitu kingine chochote kisichokuwa Mungu, wakatupwa katika tanuri ile inayowaka moto, iliyozidishwa moto wake mara 7 zaidi. Watu hawa walitazamiwa kwamba wawe wameteketea, wamekuwa majivu, lakini moto ule ulikata kamba tu zilizokuwa zimefunga mikono yao. Wajua, katika miaka hii tunaponena tanuri, ni tanuri yenye moto mkali ambao ili kuyeyusha chuma walikuwa wakitumia tanuri ili kuteketeza udongo ambao ndani yake una madini ya chuma, udongo upotee wapate chuma kilichoyeyuka kawa kimiminika, wangetumia tanuri. Lakini watu hawa waliingia katika tanuri hii ya moto, na tazama, moto haukuwa na nguvu juu yao. Mfalme akashangazwa kwamba je, hatukutupa watu watatu ndani ya tanuri hii ya moto? Nami mbona naona wakiwa wanne? Lakini huyu wa nne anafanana na wale tunaowaita sons of God, ni wana wa Mungu, wale wanaofanya maamuzi katika baraza ya Mungu kule mbinguni. Naam, huyu ndiyo Yesu Kristo katika Agano la Kale. Mtu wa nne aliingia katika tanuri ya moto katika saa ile ya muujiza wa saa 11. Bwana hakuruhusu Nebukadneza kughairi kwamba basi msiwatupe. Bwana hakuruhusu kwamba tanuri ya moto izimike kwa muujiza. Bwana hakufanya watu hawa wawe invisible, kwamba wakiwakamata wawe hawakamatiki. Aliruhusu wawafunge, aliruhusu wawatupe, naye akaingia katika tanuri ya moto kabla ya madhara kuwapata watu hawa.
Hiki ndicho ninachokiita muujiza wa saa 11. Katika taabu yako, katika machungu yako, katika saa ambayo unadhani dunia yote imekugeuka na hapana mwanadamu anayekutazama, Jehova Eliashib, yeye arejeshaye na akutokee. Jehova Elpelet, yeye aliye mkombozi wako, na awe ukombozi wako, awe ukombozi wako, awe ukombozi wako katika jina la uweza la Yesu Kristo. Matumaini yako hayatatindika. Na nena nikiatabilia maisha yako Desemba hii hii, mtu wa nne na atokee katika tanuri ya moto wa majaribu yako, ageuze yale yaliyokuwa vicheko vya hao wa kudhihakio iwe mshangao, na wewe uliye na machozi aweke tabasamu na kicheko kisichoweza kuondolewa kinywani mwako katika jina la Yesu Kristo. Saba ni muujiza wa Bathsheba uliosimama kinyume cha hila ya Adonia. Hii ni Wafalme ya Kwanza sura ile ya kwanza, soma hiyo habari yote. Adonia ni mwana wa kwanza wa Daudi baada ya Amnon kuuawa. Adonia alistahili kuwa mtu aliyerithi kiti cha enzi cha Daudi, maana maandiko yananena alikuwa na sifa zote. Hajawahi kutenda chochote cha ukaidi kwa baba yake. Alimtendea vema tangu siku za utoto wake. Na maandiko yanasema hata siku moja Daudi hajawahi kumuuliza Adonia kwamba mbona umefanya hivi badala ya kufanya vile. Adonia akatangaza yeye ni mfalme. Makuhani na jemadari wa majeshi ya Israeli Yoabu walikuwa wameambatana naye, wakaenda wote Gibeoni, mahala palipo na madhabahu ya Mungu, wakamtia mafuta Adonia. Naye Adonia akapiga tarumbeta juu ya Israeli yote kwamba yeye ndiye mfalme. Lakini Daudi alikuwa mzee, amelala, hawezi kitandani. Na Bathsheba na Nathan nabii wakatoka kwenda kwa Daudi. Bathsheba akanena na Daudi kwamba hii haikuwa ahadi yako, moyo wako uko kwa Suleiman. Nao walipomweleza habari ile, muujiza wa saa 11 ukatendeka. Siku ile Daudi aliamua kwamba wamchukue Suleiman waende naye hata mahala pa madhabahu. Wakampandisha katika farasi wa Daudi mwenyewe, wakaenda na kumtia mafuta Suleiman, na tarumbeta ikapigwa kwamba Suleiman anatawala. Kwa siku moja ndani ya Israel, katika historia ya Israel kukawa na wafalme watatu. Daudi alikuwa kwenye kiti cha enzi, Adonia alikuwa kwenye kiti cha enzi, na Suleiman ametiwa mafuta awe kwenye kiti cha enzi. Muujiza wa saa 11 aliyopokea Bathsheba kwa ajili ya Suleiman ndiyo uliodumu, ndiyo ulioingia katika kumbukumbu za maandiko, kumbukumbu za kiti cha enzi cha Israeli. Hata ikawa ya kwamba tunaponena habari ya genealogy za kiti cha enzi cha Israeli, utatoka kwa Daudi, utaenda kwa Suleiman, utaenda kwa Rehoboam mwana wa Suleiman, na kuendelea katika kizazi chake mpaka uje umkute Bwana Yesu kama simba wa kiti cha enzi cha kabila ya Yuda. Ndivyo Bathsheba alivyopokea muujiza wa saa 11. Bila kujali nani anajitangazia nini katika maisha yako, bila kujali nani anakupinga, bila kujali nani amekuzuia, uko muujiza. Huu ni muujiza wa saa 11. Mungu ataweka ushuhuda kinywani mwako, na ushuhuda huu utafanya wale wote waliokupinga wanyamaze kimya katika jina la uweza la Yesu Kristo. Ndivyo wanane ni wale watu waliokuwa na shangwe ya harusi katika harusi ya Kana ya Galilaya katika Injili ya Yohana sura ya 2. Watu hawa shangwe yao ilikuwa ikatizwe kwa sababu tu divai imekwisha.
Pale ambapo watu watakuona wewe kuwa ni mzigo, Bwana Yesu akiingilia kati, ataifanya shangwe yako kuendelea. Hautakuwa mzigo tena, mzigo wa kukopeshwa, mzigo wa kusaidiwa, mzigo wa kuhudumiwa siku zote bila ya wewe kuwa baraka kwa wengine. La hasha, hautakuwa mzigo, shangwe yako itaendelea. Na wa mwisho ni muujiza wa mguso wa Mungu utakao kugeuza na kukubadilisha wewe, kama ilivyotendeka katika Matendo ya Mitume sura ya 9, mahala ambapo mguso wa Bwana ulikuja juu ya Sauli naye akageuzwa kwa Paulo mtume. Mkono huu wa Mungu na ukuguse wewe, bila kujali ya kwamba umekataliwa kwa kiasi gani na watu wamekufuta kwa kiasi gani. Yeye akupe mwanzo ulio mpya, akairejeze tena matumaini yako na kukupatia jawabu la kudumu pande zote za maisha yako. Mambo matatu unafanyeje ili kupata muujiza wa saa 11? Jambo la kwanza, lazima uingie katika maombi yanayosimama kinyume na wafanyao ghasia. Katika Zaburi sura ile ya 2, maandiko yananena juu ya wafanyao ghasia na wafalme wanaotunga hila. Kuna wale ambao hufanya hila kwa maana ya kwamba kwa vyovyote vile huendi, huvuki, hautapokea. Hiyo ndiyo huduma walioajiliwa na shetani. Wanafanya ghasia katika saa unapotakiwa kupokea. Walifanya ghasia katika siku ambayo mwana mpotevu amerudi nyumbani kwa baba yake, nao wakasema, huyu ametumia vyote kwa miaka yote, ametapanya kwa ulevi na makahaba, anarudi mnamchinjia ng'ombe, mnamvika mavazi mazuri, mnampa na pete. Walifanya ghasia ili aliyerejea afukuzwe, lakini ghasia zao zilinyamaza kwa sababu ya hekima ya Baba. Wako waliofanya ghasia ili Bartimayo mwana wa Timayo kipofu mwombaji anyamaze, asipokee muujiza, naye hakunyamaza. Wafanyao ghasia walinyamaza wao, na Bartimayo akapewa macho yake. Uwe na moyo ulio imara, uliothibitika. Kataa kuzuiliwa na wafanyao ghasia katika saa ya muujiza wako wa saa 11. Jambo la pili, lazima uombe kinyume cha ndoto zilizo kinyume. These are negative dreams. Kuna ndoto zilizo kinyume ambazo si mwanadamu, si chochote, lakini zinapokujilia zinabeba unabii wa shetani katika maisha yako, nawe unasikia kukosa raha, kukosa amani, kukosa utulivu. Kama hautazinyamazisha na kuzifuta, ndivyo zitakavyoleta utimilifu wa kukupinga katika saa ya muujiza wako wa saa 11. Na jambo la mwisho, unahitaji nini katika muujiza wako wa saa 11? Unahitaji kile tunachokiita the voice of endorsement. Kuna sauti inayoshuhudia upande wako. Hii ni sauti ya Bwana, kama sauti ile iliyonena na umati wote juu ya Yesu Kristo. Huyu ndiye mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Ndivyo kulitokea sauti iliyo endorse kwamba kuna mtu mwenye hekima ajuaye kupiga kinubi kwa ustadi, ana umbo zuri, si mwingine ni Daudi mwana wa Yese anayewachunga kondoo kule Bethlehem. Ili upate muujiza wa saa 11, kuna sauti ya kukunenea yaliyo mema bila kujali ya kwamba unaisikia au hauisikii. Unaihitaji sauti hii na mema yaje juu yako. Sauti hii haiji kama wewe uko kinyume na Mungu, kama hujampa Yesu maisha yako kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hii na iwe ndiyo fursa na saa yako. Fungua moyo wako sasa, weka mikono yako yote miwili kifuani pako, omba nami kwa kusema: E Bwana Yesu, Nafungua moyo wangu leo hii na kukaribisha wewe. Tawala Bwana, roho, nafsi na mwili wangu. Naomba unioshe na kunitakasa kabisa. Niondolee kila namna ya udhalimu na hatia yangu, unifanye kuwa wako milele. Naomba ufute jina langu katika kitabu cha hukumu, uandike jina langu katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Nachagua wokovu leo katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kama umeomba maombi haya, wewe umeokolewa tayari. Unastahili maombi nitakayokuwa nikiomba kwa ajili yako na wengine wote hivi punde. Muujiza wa saa 11 uje juu yako. Lakini kwanza, kwa kila mtu ambaye ungetamani kufika mji wa Bwana na kila mtu ambaye ungetamani kuwasiliana nasi kwa ushauri, maombi au maombezi, maelekezo ya namna zote, ukitutumia ujumbe tutakujibu kwa hakika, na ukitupigia tutakuhudumia. Ni 0652 789 882. Hii ni 0652 789 882. Vodacom 0757 789 883. Hii ni 0757 789 883. Na Airtel ni 0686 05 84 34. 0686 05 84 34. Kumbuka wewe ambaye unanifuatilia kupitia social medias, Hebron Media kwa YouTube na ENCC Mji wa Bwana kwa Facebook, fanya vema mbele za Bwana, na kwako wewe wala isiwe jambo hili kama laana, kwa maana ya kwamba umepokea mema yatokayo kwa Mungu, nawe ukayaficha wala hukutaka mwingine yoyote ayapokee. Share. Hivi ndivyo kanuni ya Mungu ilivyo. Share yako inaongezeka na kuhesabika pale unapoifanya share ya Mungu kuwa shared kwa wengine wote. Subscribe, comment, like. Na kile tunachokiita ku like, weka kwa kuclick hilo dole gumba inayoelekea juu. Ukiclick inayoelekea chini, utakuwa unaenenda kama mtu asiyejua anachokifanya. Tunaponena like, tunamaanisha gusa hiyo dole gumba inayoelekea juu. Ndivyo unavyoweza kutumia platform ya wote wanaomiliki mitandao kusema kwamba hiki ni kitu ambacho watu wanapaswa kukitazama tena na tena. Na hivi ndivyo baraka ya Mungu haitakupungukia wewe. Na katika fursa na saa hii, nataka niombe kwa ajili ya muujiza wa saa 11 juu ya kila mtu. Weka mikono yako yote miwili kifuani pako kama ishara ya makubaliano kwa yale ambayo tunayaomba jioni hii ya leo. Jehova uliye Bwana na Mungu, nani mwingine aliye kama wewe? Mbingu na nchi za kuinamia, unaye yageuza mambo yasiyowezekana ukayafanya kuwa yanawezekana, unayeyatenda yale ambayo wanadamu hawawezi kuyadiriki. Hii ni jioni yako nyingine tena, e Bwana, unyoshe sasa mkono wako ule wa milele. Yuko yule anayeanguka kifudifudi mbele zako jioni hii ya leo. Amenena moyoni mwake, sina tumaini jingine ila wewe. Ndivyo anavyotambua dhahiri ya kwamba ametenda yote aliyotazamiwa kutenda. Hakuna jambo lililomsaidia. Wanadamu wamekwisha kumfuta, wameondoa matumaini na matarajio yao kwake. Lakini wewe ambaye kwa wewe Dhoruba zinatulia. Kwa wewe bahari ilifanyika kuwa njia na mapito, na bahari ikafanyika kuwa silaha za kuangamiza adui zao. Kwa wewe jangwa likawashibisha kwa miaka 40, miguu yao haikuvimba wala mavazi yao hayakuchakaa milini mwao. Kwa wewe e Bwana, ndivyo muujiza wa Ben-Hadad kukimbia majeshi yasiyoonekana kwa damu na nyama ulitendeka. Kwa wewe ndivyo Daudi alivyokutana na Misri aliyemsaidizi wa kumfungamanisha na hatima aliyoitarajia. Kwa wewe Lutu ambaye hakuwa na maombi yoyote alitembelewa na malaika wako naye akakombolewa. Kwa wewe Esa aliyepiga konde moyo wake akanena, nikiangamia na niangamie, hakuangamia na Israeli yote haikuangamia. Kwa wewe e Bwana, Meshak, Shadrach na Abednego walikutana na mtu yule wa nne. Baba, na wewe ni wewe yule jana, leo na hata milele. Tenda tena yale uliyoyatenda hapo kwanza juu ya kila aliye chini ya uvuli wa sauti ya nguvu katika neno jioni hii ya leo, kwa mkono wako ambao pale unaponyoshwa hapana awezaye kuzuilia, kwa mkono wako ambao pale unaponyooshwa kwa chanda chako milima inang'olewa. Gusa maisha yake, ainuliwe kutoka mavumbini, mateka wake ugeuzwe jioni hii ya leo, agangwe, aponywe, afunguliwe, arejeshewe miaka aliyopoteza, arejeshewe ndoa yake, arejeshewe heshima yake, arejeshewe kibali chake, apewe mpenyo wa yale yaliyohesabiwa kuwa haiwezekani tena. Tenda haya Bwana, tenda haya kwa ajili yake, tenda kwa kulitukuza jina lako, tenda kwa kuweka wimbo kinywani mwake, ninapoukalisha wema wako huu juu yake, na uachilia muujiza wa saa 11 juu yake, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Asante, maana ndivyo ilivyotendeka, katika jina la Yesu Kristo. Amen and amen. Lihimidiwe na kutukuzwa mno jina la Bwana. Mimi ni ndugu yako Bishop Manasseh DM kutoka ENCC Mji wa Bwana, pale Mbezi kwa Msuguli, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu. Ni matumaini yangu kwamba siku ya kesho kutwa Jumapili ni siku ya kwanza ya mwezi huu wa Desemba, siku ya kwanza ya Bwana katika mwezi huu wa Desemba, tunapokutana katika madhabahu ya Mungu kwa ibada mbili zenye nguvu kimaagano ndani ya ibada moja. Ya kwanza ni ibada ile ya dhabihu zetu mbele za Bwana na ibada ya meza ya Bwana. Kwa mara nyingine tena, hekima hunena kwa moyo wa hekima. Usitazamie yale yaliyo ya ibada ya kweli, tutayanena kwa matangazo ya lugha na semi za ushawishi, kwani lugha na semi za ushawishi wa kibinadamu zinanena kwenye fahamu za wanadamu, hazineni katika vilindi vya siri za Mungu. Kwetu sisi tunanena na mioyo ya wale walio tayari kufunguliwa macho waone yale ambayo Mungu anawaonyesha na kuwaelekeza. Tukutane tena katika madhabahu ya Mungu, ENCC Mji wa Bwana, siku ya kesho kutwa Jumapili saa 3 asubuhi kwa ibada hizi mbili, dhabihu yako na dhabihu ya Bwana ya meza ya Bwana, vinatosha kukupa wewe muujiza wa saa 11. Mpaka juma lijalo mahali hapa hapa katika saa kama hii, tutakapokutana tena kwa sehemu ya pili ya muujiza wa saa 11.
Muujiza huu wa saa 11 uwe furaha yako, baraka yako na ushuhuda usioweza kukanushika, katika jina la Yesu Kristo. Shalom, shalom.